Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به عفوا من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. وبعد. Naam, tumefika katika darasa hizi za Al-Luma kueleza adhan. Asema Shekhe wadhannu, asema Shekhe Shirazi rahimahullah ta'ala alayhi nafa'ana Allah biulumihi fi darain, wadhannu tajwizu amrayn ahadihima adhhar min al-akhar. Dhanna ni kujawizisha mambo mawili, ni kujawizisha mambo mawili, yani kuwa yanawezekana kutokea kiakili, eh? Kuna ihtimali hili kutokea na hili kutokea, lakini asemaje? Ahaduhuma, moja wapo, adhharu min al-akhar. Ahaduhuma, afwan, tunasema ahadihima, ahaduhuma adhharu min al-akhar, moja wapo ni adhhar, ni lina uwezekano mkubwa zaidi kutokea min al-akhar, kuliko lile la pili. Tamam. Yani maana yake ni kuwa mtu kujua kitu kuwa mimi najua hili ndo sawa, lakini lile la pili pia kuna ihtimali, lile la pili lina ihtimali kuwa lile ndo sawa. Tamam. Na ndo masail mingi ya kifikihi yako hivyo, masail mingi ya kifikihi yako hivyo, yani kuna uwezekano kuwa ile kauli nyingine pia ni sawa. Naam, lakini uwezekano mchache lakini uwezekano mchache. Asema Sheikh, ka'tigadi al-insani fima yukhbiru bihi athiga annahu ala ma ukhbira bihi au ala ma akhbara bihi wa in jaza an yakuna bi khilafihi. Naam, ni kama mtu kuitakidi kujua jambo ambalo itakuwa ameambiwa na mtu ambaye ni thika, mtu ambaye yuaminika, mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu akaja kuambia, angalia bwana, baada ya miezi miwili atakuja shekhe fulani. Mtu thika akikwambia basi wewe unakuwa na dhana. Nini maana ya kuwa una dhana? Kuwa wamwamini yule mtu, wajua lile kile kitu kitatokea, tamam, lakini wajua kile kitu kitatokea, lakini kuna uwezekano kile kitu hakitotokea au hakijatokea au hakipo. Tamam. Asema shekhe, wa in jaza an yakuna bikhilafi, ingawa kiakili yajuzu kuwa yule mtu ankosea au amedanganya leo au waliyadhu billah. Tamam. Asema shekhe, wa dhanni al-insani, maanake ka'tigadi al-insani wa dhanni al-insani, asema wa dhanni al-insani fil ghaimi al-mushif, tamam, الثخين أنه يجيء منه المطر وإن جوز أن ينقشع عن غير مطر. Naam, na kitu ya pili asema na dhana ya mtu akiona mawingu yale mawingu ya meusi ya maji maji, tamam, akaona na ubaridi na akaona na dawa na dawa ni itwaje, akaona unyevunyevu ule, tamam, atadhania nini? Athakhim, yani ghaim ni itwaje, mawingu yale mazito mazito, athakhim mazito mazito yani. Akiona yale asema annahu yajiu minhu almatar, atadhania kuwa yaja nini, mvua itakuja. Hiyo ndo dhanna. Hapo ni kuwa tajwizu amreni. Asema wa in jawaza an yangashia an ghairi matar, ingawa yeye mwenyewe ajua kuwa kuna ihtimali zaidi ni kuwa mvua itakuja, lakini pia kuna ihtimali kuwa haitonyesha, yani anyangasha ni kuwa yale mawingu yatafunguka funguka, yataachana, yatafunguka funguka mpaka mbingu itakuwa wadhih. Asema an ghairi matar, yatafunguka na kusije mvua. Inawezekana na yatokea sana. Tamam. Kama vile yani mtu aseme kama kufunge kumefunga, bwana leo kumefunga, lakini kusije mvua, yawezekana. Naam. Sasa hii yaitwa dhann. Hii yaitwa nini? Dhann.
katika usuli. Asema shekhe, wa'tigadi almujtahidina fima yuftuna bihi fi masaili alkhilaf wa in jawazu an yakuna al-amru bi khilafi dhalika. Kisha sema mfano wa tatu. Mfano wa kwanza tumeeleza, ukiambiwa kitu na muaminifu wasema ndiyo itatokea au imetokea, lakini kuna uwezekano sivyo, kuna uwezekano kuwa hili jambo ni khilaf ma dhakarahu. Ya pili tumesema mtu kuona kuwa mbingu zimefunga atadhania kuwa mvua itakuja, eh? Lakini yawezekana kuwa mvua haiji. Kisha mfano wa tatu asema ni itikadi ya wale wanazuoni mujtahidina, wanazuoni ambao wamefika daraja ya ijtihadi. Asemaje? Fima yuftuna, katika fatwa ambazo wanatoa, akitoa fatwa hakika ile ikiwa katika masaili ya khilaf, asema fima yuftuna bihi fi masaili al-khilaf, katika fatwa ambazo wanazitoa katika masala ambayo yamekhtalifiana, masaili ya khilafu, wakitoa fatwa itakuwa wale maimamu wanasema hii rai yangu, hii fatwa yangu ndo sahihi kwa dhanni, yani yuadhani kuwa rai yake fatwa yake ndo sahihi, lakini yeye mwenyewe yakubali kuwa kuna ihtimali kuwa fatwa hii si nini, si sahihi. Naam, kuna ihtimali kuwa yule mwenye kunikhalifu ndo yuko sahihi. Naam. Asema wa injawazu an yakuna al-amru bi khilafi dhalik, ingawa wao wenyewe wanajawizisha kiakili yani wakisema injawazu, yani wanajawizisha kiakili, wanakubali kuna uwezekano kuwa ile fatwa yao si sahihi bali ya mwenzao ndo sahihi. Naam, na ndo almagula almashhura, maneno mashuhuri yanayotajwa yanayopokewa kutoka kwa Imam Shafi, asema rai sawab wa in ihtamala alkhata, rai yangu ni sahihi tamam, lakin kuna ihtimali kuwa makosa, maana mimi ni mwanadamu. Na akisema wa ra'yu khasmi, na rai ya mwenzangu yule ambaye tumepingana tumetofautiana, asema wa ra'yuhu khata, na rai yake ni makosa, mimi naitakidi kuwa rai yake ni makosa. Wayahtamilu as-sawab, lakini kuna ihtimali kuwa nini ndio hakika, ndio usawa. Naam, makula mashuhuri haya kutoka mfano huu. Na wasema shekhe, wa ghairu dhalika wa ghairi dhalika mimma la yaqa'u mimma la yuqta'u bihi. Nasema na mifano mingine katika mambo ambayo huna uhakika nayo, hatukati kauli katika mambo kama hayo. Hiyo ni dhanna. Hiyo nini dhanna? Kwa hivyo ilmu tushajua ni kitu hakina ihtimali. Ilmu haina nini ihtimali, ni moja tu. Tamam. Dhann ina nini? Ina ihtimali, ni kujua kitu hiki kwa mfano hukumu yake ni halali, lakini kuna uwezekano kuwa nini ni haramu, uwezekano mdogo kuwa ni haramu, ile inaitwa dhann. Tamam. Kisha asema shekhe rahimahullah, washaku, na shaka, tajwizu amraini. Sasa ataingia katika jambo la tatu ambalo nataka kulizungumzia. Asema washaku, na shaka, tajwizu amraini, ni kujawizisha mambo mawili. Hapa kujawizisha yani ni kuwa kuna uwezekano wa mambo mawili, kuwa kuna uwezekano wa mambo mawili. Asema la maziyata li ahadihima ala al-akhar. La maziyata, yani hakuna miza, hakuna nguvu kwa jambo moja juu ya lile jingine, hakuna nguvu yote, yani kuwa yale mambo yote mawili yako sawa sawa katika tarjihi. Kwa mfano mtu aulizwe, bwana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa mfano nitaka tutoe mfano haya, mtu kwa mfano ni mjamzito, mtu yotarajia mtoto, baba aulizwe, wewe mtoto wako ni wa kiume atatoka au wa kike? Bwana atasema sijui, aweza kuwa wa kiume na aweza kuwa na wa kike, yawezekana hili na yawezekana lile. Ndio hiyo akwambia tajwizu amraini, kujawizisha kuwa kuna uwezekano wa mambo mawili, la maziyata li ahadihima, la maziyata li ahadihima ala al-akhar, yani hakuna uzito au miza au nguvu katika moja ya vile vitu viwili. Naam, yani la murajjih baina al-ihtimalaini, kuwa hakuna kitu ambacho cha kufanya useme huyu bwana Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hakuna dalili ambayo ya kufanya ulemee upande mmoja. Tamam. Sasa hii yaitwa ashak. Hii yaitwa nini? Shak. Asema Sheikh, kashakil insani, kama mwanadamu akiwa anashaka fil ghaimi ghairi almushif, akiona mawingu ambayo si meusi wala si ya maji maji yale, asema annahu yakunu minhu matar amla, je, kutakuja na mvua ama hakutakuja na mvua? Ukiona mawingu meupe ukiulizwa, bwana ataleta mvua, utasema sijui, yaweza kuleta naweza silete. Je, kuna dalili murajjih? La, hakuna dalili. Hii yaitwa shak. Hii yaitwa shak. Asema shekhe, matar amla. Kisha washakil mujtahidi, na kama yule mwanachuoni mujtahid akiwa na shaka asema fi ma lam yuqta bihi min al aqwali, katika mambo ambayo hajakata kauli, yani hajakuwa na uhakika katika zile akwali. Kuna akwali tatu nne, ukiulizwa hujui, bwana hili ndo lina nguvu au hili lina nguvu, hujui. Kwa mfano sisi wanazuoni wa yani wafuasi wa al-Imam Shafi utasikia ikhtalafa Ibn Hajar wa Ramli, kauli gani ndo sahihi zaidi? Bwana hatujui. Manake khilafu almutaakhirina mutasawin, yani mutaakhiruna wa madhehebu ya Imam Shafi wakikhtalifiana, basi akwali zao zote ni sawa. Sasa ukiambiwa huyu amekhtalifiana na yule, utasema hujui. Shana, hujui gani ndo ina nguvu zaidi, basi ile inaitwa ashak, ile inaitwa shaka. Na utapata mujtahid akifika hali kama hii lazima atawakaf, hafai kutoa hukumu ikiwa ana shaka. Atatoa hukumu akiwa na dhanna, atatoa hukumu akiwa na yakini, lakini ikiwa katika daraja ya shak hafai kutoa hukumu, hafai kutoa hukumu. Kisha asema shekhe, wa ghairi dhalika min al-umuri allati la yaghlibu fiha ahadu tajwizaini ala al-akhar, na mengine mengi pasi na haya yaliyotajwa katika mambo ambayo hayaghilibu upande mmoja ule upande wa pili, yani upande mmoja haughilibu ule upande wa pili katika nini? Katika ihtimalat, katika uwezekano. Ni kama ule mfano tuliotoa inshallah. Naam. Yeye baada ya hapa shekhe ataingia katika babu nadhari wa dalil, lakini kwa khulasa ni kuwa maulama watuambia darajati za elimu ziko darajati tuseme kama tano au nne. Tukiangalia daraja ya kwanza ni alilm. Katika kujua mambo daraja ziko nne au tano. Tuseme tano nafikiri itakuwa bora zaidi. La kwanza watuambie daraja ya juu kabisa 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 ni alilm, alyaqin. Alilm wa huwa alyaqin, ni kuwa na yaqini 100%. Yani wewe wajua hili lipo. Ukiambiwa wewe bwana uko yani uko katika hii dunia, taban utasema ndiyo. Dalili yako ile, una yaqini, ile ni ilmu. Tamam. Ina kama tulivyosema inaweza kuwa dharuri na inaweza kuwa nini, muktasab. Haya, hiyo ni upande wa ilmu. Daraja ya chini yake kidogo, yani ile ya kwanza ni 100%, 100%. Chini yake inashuka kidogo, asilimia zinapungua. Kitu chochote baina ya 51% mpaka 99, baina ya 51% mpaka 99, ile yaitwa adhan. Ile yaitwa nini? Adhan, yaitwa dhana. Ndio tukasema ni tajwizu amraini ahaduhuma adhharu min al-akhar, ni kujawizisha, ni kuwa kuna mambo mawili yana ihtimali, lakini wewe waona hili ndo litakuwa zaidi, basi hiyo yaitwa dhanna. Hilo lile ambalo litakuwa lina uwezekano wa zaidi, uwezekano mwingi wa kuwa, basi ile inaitwa nini? Adhan. Na ndio maana tukasema ni kutoka 51% mpaka 99%, yani uwezekano wa kutokea. Kwa mfano sisi tukisikia witri ni sunna, sisi tutasema dhana yetu kubwa ni kuwa witri ni sunna, lakini kuna ihtimali ni wajibu kwa kauli ya al-Imam Abi Hanifa. Taban tuliashiria kuwa wajib na fardh kwao ni tofauti, kwetu ni sawa sawa inshallah katika muadhamu al-ibadat. Tamam. Kwa hivyo daraja ya pili ni dhanni. Daraja ya tatu ni shaka, kuwa wewe huna tarjih, huwezi kusema hili ndo ihtimali zaidi au hili ndo ihtimali zaidi, ile inaitwa nini? Ashak. Tamam. Kisha baada ya hapo kuna ya nne. Daraja la tatu tunasema ni shaka. Daraja ya nne ni waham. Waham hii ni chini ya shaka. Shaka kwa vipimo vyetu vya zama hizi tuweza kusema kama 50%, 50%. Ndio ile nasema 50-50. Bwana fulani atakuja, niko 50-50 sijui, 50-50 sijui. Ile nini? Ile ni shaka.
Chini ya shaka sasa hii ni daraja ya chini zaidi katika kujua mambo. Chini ya shaka hii ni daraja ya chini. Chini kidogo kuliko shaka. Ya nne. Tumeanza na ilm, kisha dhann, kisha shak, kisha nne ni wahm. Nini wahm? Wahm hii ni mukabili ya dhanna. Ni mukabili ya nini? Ya dhann. Kivipi? Opposite ni kinyume cha dhanna. Dhanna tulisema ni kudhania kuwa jambo litakuwa na kuna ihtimali kubwa ya lile ambalo walidhania litakuwa. Sasa mukabili yake ni kuwa, kwa mfano wetu tulipiga mfano wa witri. Swala ya witri sisi tumesema tunadhana kuwa ni sunna, lakini kuna ile ihtimali marjuh, al-ihtimal al-marjuh ile ambayo kuna kauli kuwa witri ni wajibu, basi ile ni nini? Ile inaingia katika wahm. Ile sisi tunaita wahm. Kwa ajili gani? Kwa ajili ni ihtimal marjuh. Ni ihtimal kwa kauli bwana, hii kauli ni dhaifu sana. Tamam, kwetu sisi. Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya mwisho kabisa ni aljahl. Na hii ya alwahm maulama watuambia ni kitu chochote chini ya 50%, baina ya 1% mpaka 50%, baina ya 1% mpaka 49, tuseme hivyo, baina ya 1% mpaka 49. Naam. Kisha kigawanyo cha mwisho ni aljahlu. Kigawanyo cha mwisho ni kutojua, ni ujinga kabisa. Ukiulizwa bwana, sasa kwa mfano tukianza kuulizana nini hukumu ya swala ya adhuhuri? Mmoja aseme adhuhuri ni wajibu na ana yaqini, ile tuita ni ilmu. Tukiuliza nini hukumu ya swala ya witiri, mmoja akasema bwana ni sunna kwa dalili kadha kadha kadha. Wewe ni muqallid wa Imam Shafi, kwa hiyo ile nini ni dhanna, ihtimali kubwa ni kuwa sunna. Tamam. Kuna na ihtimali ndogo kuwa ile si sunna, basi ile inakuwa waham. Ihtimali ya kuwa si sunna nini? Ni waham. Kisha mtu mwingine ukimuuliza nini hukumu kwa mfano ya witri, akwambia sijui, sijui, inawezekana sunna, inawezekana wajibu. Je, kuna unalemea upande wowote? Aseme la, mimi niko 50-50. Basi hii twamuita huyu ana nini? Ana shaka. Hii ni shaka. Hii ni shaka, ana ihtimali mbili. Lakini yule wa jahili hajui, hata hajui kitu kabisa, hana hata ihtimali. Je, kuna ihtimali ni sunna ama kuna ihtimali ni wajib? Bwana sijui, kwa ajili hajui dalili wala hajui chochote. Ile ni daraja ya mwisho ambayo nini? Ni jahili. Hapa sasa shekhe katika maelezo haya khulasa yake ni haya tulioyataja mwisho. Naam. Kisha inshallah shekhe ataingia katika babu nadhari wa dalil. Tutaingia hapo katika darasa ijayo inshallah. Tukome hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.